CCM hoye! Sijasikia, sijasikia. CCM hoye! Sijasikia bado. Hii sio sauti niliyoizoea na hii sauti haitamvusha Mtasingwa. Tunataka ile yenyewe. CCM hoye! Dr. Samia hoye! Dr. Nchimbi hoye! Bukoba hoye! Mtasingwa hoye! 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 Oyesi! Oyenu! Oye! Mheshimiwa Dr. Nchimbi, majibu ni haya. Amenipa dakika 2 za kusalimia. Cha kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu, ninakishukuru chama changu cha Mapinduzi. Mimi kabla ya 2020 sikuwa chochote, sikuwa yeyote, sikuwa lolote. Na nyie wengi hapa mlikuwa mnifahamu. Lakini Chama cha Mapinduzi kimenipa heshima na umaarufu. Dr. Samia amenipa nafasi ya kufanya kazi serikalini katika wizara nyeti. Na ni mimi bado ni kijana mdogo. Kaka yangu Mtasingwa bado ni kijana mdogo. Tutashirikiana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa Bukoba mjini. Tutashinda kwa kishindo kwenye madiwani, tutashinda kwa kishindo kwenye ubunge, tutapata kura za heshima za Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Mheshimiwa Balozi, nikuhakikishie kutoka katika sakafu ya moyo wangu, 2020 tuligombea 57. Mimi nilipata bahati ya kuwa mbunge. Sikuwa bora kuzidi wengine 56. Lakini siri msioifahamu wengi, kaka yangu Mtasingwa tulikuwa pamoja kwenye 57. Hakuwa na kinyongo, alikipambania Chama cha Mapinduzi. Tulimkabidhi kata ya Kaololo, akailea na kutafuta kura na tukashinda kwa kishindo. Mwaka 2025 tumegombea 14, tulichukua fomu 14. Yeye kaka yangu Mtasingwa amepata bahati ya kupata kukimbiza kijiti. Ninakuhakikishia kaka yangu kutoka moyoni, na unafahamu tumefika hapa pamoja. CCM mnajua hilo. Mimi nitatimiza wajibu wangu kama mwana CCM kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinatoboa na kitatoboa kweli kweli. Mheshimiwa Balozi, haya mengine achana nayo. Hapa mjini hakuna upinzani unaweza kutoboa kwa CCM. Tutashinda, wala hakuna issue kwa kwingine. Kwa kuwa nimepewa muda mfupi, niwaambieni ndio tumeanza campaign na mimi nipo hapa kushirikiana na chama changu na tutafanikiwa mpaka mwisho. Ombi tu la mwisho kwa chama changu. Mheshimiwa Balozi, mimi bado kijana mdogo, umri unaruhusu, nguvu nazo, naomba majukumu ya chama nitumike kwa kadri nitakavyoona inafaa. Niko tayari kufanya.